Kama nilivyokuambia, tupo hapa ni kwenye kanisa la MEPAC, ni kwenye parokia ya Maranatha kwa ajili ya kuja kushuhudia tamasha ambayo imeandaliwa na groupe Gospel pour le Salut des Âmes, ambayo imebeba jina la Sauvons les Âmes, ikiwa na maana katika Kiswahili tuokoe mioyo, tuokoe nafsi ambazo zimepotea. Na nipo naye hapa moja kati ya watu ambao wameandaa tamasha hiyo. Ndugu jambo, sijui unaitwa nani?
Jambo jambo, naitwa kwa jina la Mashimango Tumaini Alvin.
Naam, wewe ni mwimbaji?
Mimi siko kama vile mwimbaji niseme vile, mimi niko mkurugenzi wa kundi la Gospel pour le Salut des Âmes.
Wow, kumbe nimeingia sehemu pazuri kabisa. Leo umeandaa kitu kizuri sana, hongereni.
Ndio, tunashukuru.
Naamini mambo yatakuwa mazuri sana.
Tunaamini kuwa juu ni kazi ya Mungu, najua vitu vitakuwa vizuri.
Na tungependa kuuliza maswali mawili labda. Tungependa kujua tamasha zinafanyika sana katika jiji la Uvira. Hizi tamasha zina mafanikio gani katika maisha ya kiroho kwetu sisi?
Wala tunashukuru sana kwa wito na tunashukuru sana kwa swali. Bon, ni kuongelea tu kama donc hii haiko concert mais pia ni mkutano wa Injili. Tofauti na maconcert, kwa maana tukienda katika concert tunaona vitu mingi, ni nyimbo ndio zinabeba muda mingi. Mais hii ni mkutano wa Injili, tulipendelea kufanya hii mkutano wa Injili juu ya kuangalia namna gani ya kutafuta wale watu wenye hawajaweza kumwamini Kristo ili nao pia wageuzwe wawe watoto wa Kristo.
Na unahisi mafanikio kabisa yanaonekana?
Mafanikio mimi najua yataweza kuonekana kwa maana avant tukuje kumkutano leo tumewahi kupangilia jitihada ya kushuka kwenye terrain ama shamba kwenda tafuta na wale watu wenye hawajaweza kumwamini. Tumefanya siku mbili, tumeenda siku ya tano na jana siku ya posho ndio tumemaliza hiyo kazi, ili wale watu waonekane, wale watu wenye hawajamjua Kristo. Kuna Waislamu, kuna wale watu wenye waate wenye hawajawahi kuingia hata kanisa, ili leo waweze kuonekana.
Mmewapata?
Tumewapata wale watu na tumetumia vitabu mbalimbali. Kuna vitabu tulikuwa tunawachia na tunawainvite ili waweze kuonekana kwenye mkutano, na tulikuwa tunakamata tena jitihada ya kukamata manamba zao na maadrese zao ili tuhakikishe waje. Na leo asubuhi tumewaita, wametuambia kama watakuja.
Na tutarajie nini katika siku ya leo?
Kutarajia kabisa ni kuwa uwepo wa Mungu utakuwa katikati na Mungu ataonekana.
Tunakushukuru sana.
Asante sana baba yetu.
Baba samahani, tungependa labda kukuuliza maswali mawili. Habari zako?
Salama, naitwa Adonis.
Sijui unaitwa nani? Aha, wewe ni mwimbaji?
Mimi ni mwimbaji ndio.
Tungependa kujua hapa tumekuja ni kwa lengo gani haswa?
Hapa mnakuja kuhudhuria tamasha nzuri sana vijana ambayo iko na thème nasema Sauvons les âmes, yaani tufanye huduma zetu kwa ajili ya kuokoa nafsi zilizopotea.
Naam, tungetamani kujua ni mafanikio gani ambayo inapatikana katika kufanya matamasha kwenye jiji la Uvira, maana ukiangalia tamasha nyingi zimeshafanyika. Sasa mafanikio gani ambayo inapatikana katika maisha ya kiroho kwa Wakristo na wale wasioamini pia?
Ya mara nyingi magrupu ya vijana inafeli kwa sababu kulingana na mpango wa Mungu kwa ajili ya huduma zetu ni kwamba nafsi ziokoke. Tunapofanya huduma, matamasha, makampani na nini, rezo ni moja, nafsi zimwamini Mungu.
Naam.
Lakini mara nyingi tukiandaa matamasha kama hizi na hatuoni maresulta za kimungu, hatuoni nafsi zinaokoka, yaani inakuwa kama tuko tunafeli, tuko kinyume na mpango wa Mungu, na hiyo ni shida kubwa.
Unahisi kufeli kwetu kunatokana na nini?
Ni kwa sababu nia zetu labda za kufanya tamasha ndo tofauti na mpango wa Mungu. Yaani kwamba tunahitaji tujulikane, tupate sifa, tupate pesa, tuwe maarufu na tunasahau mpango wa Kristo.
Cha kufanya ni kipi?
Ni kurudi kwenye misingi ya maandiko, ni kwamba tunapofanya tamasha tujue kwamba ametuambia nendeni mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu, na ikuwe lengo mojawapo ya kuandaa tamasha zetu. Tukifanya hivyo tutaona mkono wa Mungu.
Tunakushukuru sana mheshimiwa.
Shukrani pia.
Nipo naye kiongozi hapa, mheshimiwa ujambo.
Jambo ndugu, naitwa kiongozi Alexi,
Sijui unaitwa nani kwa majina? Wewe ni mshiriki wa kanisa gani labda?
niko mshiriki wa kanisa la Kimethodiste Huru nchini Kongo,
Unashiriki parokia gani na labda una huduma gani?
parokia Kimanga. Kwa huduma kanisani niko mwimbaji, niko kiongozi wa kwaya.
Asante sana. Na ninyi ni watu ambao mmekuwa kipaumbele sana kufanya matamasha katika jiji la Uvira, katika makanisa ya Methodist. Lakini tungetamani kujua ni mafanikio gani mlionayo au mafanikio gani ambayo yanatokana na kiroho kuhusu kufanya hizi tamasha. Hilo tu ndo swali ambalo tungependa kujua.
Sawa, kuna mafanikio mengi, kuna njia za kiroho pia na njia za kimwili.
Naam.
Kwa njia ya kiroho, tamasha sisi kungambo yetu ilitusaidia kukusanya watu. Imesaidia kuleta watu wengi kanisani kwetu. Wakati tunafanya zile tamasha, bajene ba mingi walikuwa wanatawanika ovyo ovyo, walianza jisikia kumsogelea Mungu. Na hiyo ni avantage kubwa kwetu yenye tuliona. Tunafanya matamasha kwa kuleta watu waje kwa Yesu. Hiyo ni kiroho, ili watu waje kwa Yesu.
Na labda kimwili mafanikio ni gani?
Kimwili mafanikio labda tunaweza kusema imetusaidia kupata pesa za kununua vyombo, sababu umekutana makanisani kwetu watu wengi tuko wa maskini. Na kutegemea kanisa itafute vyombo inakuwa vigumu, lakini ile kidogo angalau tunaenda fanya ile tamasha, zile pesa zetu tuko napata tunafanya miradi ya kuuza vyombo kanisani, inaweza kutusaidia kuingia hata kwenye studio na kuendelesha kutangaza Injili.
Una ujumbe gani kwa watu ambao wanapangilia kufanya tamasha katika kipindi hiki?
Watu wote ambao wanaofanya tamasha katika kipindi hiki, lengo la kwanza lilikuwa nakuwa Injili, kulenga kwamba tunaenda kufanya Injili, watu waokoke, ile tu. Ile mengine yote itakuja baadaye, sababu neno la Mungu linasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Mkienda na lengo la kusema tunaenda kufanya Injili, mengine yote mtazidishiwa.
Tunakushukuru mheshimiwa.
Asante sana, kushukuru pia.
Komona Nzambe te,